TV. We move together.
Naam, assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV. Tupo maeneo ya Utende ambayo leo ni siku ya tarehe 6 sawa na siku ya Jumapili ambayo ni siku ya Simba Day. Leo baadhi ya wananchi au baadhi ya wana Simba Sports Club wanaelekea maeneo ya Jibondo kwa ajili ya kwenda kufungua matawi mbalimbali, kwa sababu hamasa kubwa nayo pia imefanyika katika kipindi kizima ambacho Simba ipo, ambayo inaongeza matawi tofauti tofauti. Hapa kama unavyoona wananchi mbalimbali ambao tupo nao, ina maana kwamba washabiki wa timu ya Simba Sports Club, kama tunavyowaona usafiri ambao tunaotumia ni boti ambayo ipo pia inasogea sogea kwa ajili ya kuchukua wengine hapo ndani ya boti, wengine kama tunavyowaona. Kwa hiyo ni furaha kwa wana Simba kwa siku ya leo, tukielekea maeneo ya Jibondo kwenda kufungua matawi tofauti tofauti ambayo hamasa kubwa imefanyika. Dada unanipita kidogo lakini ni mshabiki mkubwa wa Simba. Mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa, mambo poa.
Au sio? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwanangano Alhamisi.
Ndio.
Ni mkazi wa Kilindoni.
Ndio.
Naipenda Simba na leo ndio siku yetu maalum leo Simba Day.
Au sio?
Safi sana.
Nashukuru sana.
Nimefurahi sana.
Hao ni baadhi ya watu tofauti tofauti. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Kamkawa ile ile.
Ile ile mwanangu.
Ndio.
Bwana, leo ni siku ya Simba Day.
Sahihi.
Au sio?
Yeah.
Nielezee kwa ufupi tu furaha uliyokuwa nayo kuhusiana na siku ya leo.
Nasema ni furaha kubwa, yani kubwa na inaweza kupita kidogo siku iliyokata jando kozi. Nimerekebisha mazingira nikajua kina mama zetu na unajua Simba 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 unyama mwingi.
Yeah. Simba unyama mwingi.
Unyama mwingi ndio slogan.
Asante kwa time yako. Bwana, huyo ni kijana ambaye ni mshabiki mmoja matata sana. Dada, habari yako?
Mzuri, kwa jina naitwa Rahma Mohamed, nafanya kazi Lizu. Leo ndo siku yetu tarehe 6 Simba Day, lazima tunakuwa tunafurahi, tunakunywa, tunacheka, tunatoa huduma nyingi nyingi kwa jamii kuanzia shule za sekondari. Na leo tunapeleka Jibondo tulichokipata shule ya sekondari zawadi, tutawakabidhi wanafunzi waendelee kusoma.
Kisiwa Online TV.